Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Mtazamaji wangu, muda huu tupo na Jaji Joseph Sinde Warioba aliyewahi kuwa pia waziri mkuu katika Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na muda huu anazungumza na kufunguka mambo makubwa na mazito sana, ambapo miongoni mwa mambo hayo ni kuhusiana na jinsi ambavyo siku hizi katika nchi ya Tanzania kumekuwa na mambo ya kusifu sana kuliko kuhoji. Lakini pia vile vile Jaji Joseph Sinde Warioba humu ndani anakwenda mbali zaidi na kutoboa siri nzito yaliyokuwa nyuma ya pazia kuhusiana na Abdulrahmani Kinana aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CCM ambaye siku za hivi karibuni aliweza kujiuzuru katika nafasi hiyo ya umakamu mwenyekiti ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia Jaji Joseph Sinde Warioba humu ndani anatoboa siri kuhusu CCM na chama cha Chadema. Lakini hakuishia hapo tu, humu ndani tutapata kusikia Jaji Joseph Sinde Warioba akienda mbali zaidi na kuzungumzia mambo makubwa na mazito kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia. Hebu tumsikilize Jaji Joseph Sinde Warioba akizungumza kuhusiana na suala zima la kwamba siku hizi kumekuwa na tabia ya kusifu sana kuliko kuhoji. Lakini tutakwenda kusikiliza siri ambayo Jaji Joseph Sinde Warioba ameiweka hadharani kuhusu Kinana, chama cha Chadema, lakini pia na chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Lakini kabla hatujakwenda kumsikiliza Jaji Joseph Sinde Warioba, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado hauja subscribe hapa katika chaneli yetu, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuzipata taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali punde tu yanapokuwa yamejiri ama yanapokuwa yametokea. Jaji Joseph Sinde Warioba anazungumza. Nilipokuwa kiongozi wa shughuli za serikali nilikuwa ninakuja hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vijana waulize maswali na maswali yalikuwa magumu wakati mwingine. Kuna wakati fulani nilikuja nikakuta kuna vijana wahadhiri, vijana wakali kweli kweli. Waliniweka kitimoto na mmoja alikuwa Profesa Kabudi akiwa na wenzake Dr. Mvungi Mwakyembe. Walikuwa wanauliza maswali magumu sana. Kiukweli wote walikuja kuwa marafiki zangu. Na hiyo ilikuwa inasaidia. Siku hizi kuna kule kuogopa, kuna kusifu, yaani kusifu kumekuwa kwingi na usiposifu unaonekana. Kuna wakati mmoja nilikuwa ninasikiliza bunge, kulikuwa na mdahalo fulani. Kila mbunge aliyezungumza hakuchukua dakika 2-3 bila kumtaja rais. Wote sasa unafikiri wakati fulani hawa ni wawakilishi wa wananchi au ni watetezi wa mamlaka? Jaji na waziri mkuu mstaafu Mzee Joseph Sinde Warioba akizungumza katika mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD ambao uliwakutanisha wadau mbalimbali siku ya Alhamisi Septemba 19 mwaka 2024 katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujadili hali ya demokrasia nchini kwa mwaka mmoja uliopita. Hebu tuende tukasikilize hiyo siri ambayo Jaji Joseph Sinde Warioba ameiweka hadharani kuhusu Kinana wakati akiwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kuhusu chama cha Chadema vile vile na Chama cha Mapinduzi. Jaji Joseph Sinde Warioba anasema wakati kukiwa na mchakato wa kupitisha sheria hizi za uchaguzi zilizopitisha mwaka huu 2024, wakati ambao ile kamati ya bunge inapata maoni na kadhalika, Chadema wakatangaza kwamba watakuwa na maandamano. Nikaona sasa tupo katika mchakato, lakini hili basi nikampigia katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kutaka kujua hasa hii ni nini. Akaniambia, lakini nikamwambia ninadhani tutafakari zaidi, tuone ni wakati gani unafaa. Kwa heshima walionipa mwenyekiti Mbowe na timu yake, wakaja kunisalimia nyumbani. Mimi nikajaribu kuwashawishi kuahirisha maandamano yale, kwamba haukuwa wakati mzuri wa kuyafanya. Ngoja tuone mchakato unakwenda mpaka wapi. Wakaniambia, mzee, hayo yanayotakiwa kufanyika hayatafanyika kuleta mabadiliko, tunakwenda kufanya uchaguzi chini ya serikali. Huyo ambaye anasimamia, waziri mwenye dhamana hiyo, amekwisha tangaza kwamba atahakikisha chama chake kinashinda. Sasa huyo msimamizi anayekwenda na ameshasema atahakikisha chama chake kitashinda, sisi tutamwamini vipi? Wale ambao watasimamia wakurugenzi ni wale wale wakurugenzi ambao walisimamia uchaguzi 2019, tutawaamini namna gani? Na mara nyingi wanaosimamia kwenye vituo ni walimu. Hawa wamekwisha tangaza kuchanga fedha kusaidia fomu ya upande wa pili. Basi nikatafuta wa upande wa pili, nikampata makamu wa CCM Kinana, nikamwambia Chadema wamenieleza wasiwasi wao na ni vizuri wasiwasi wao huu ukashughulikiwa. Akasema mimi nimezungumza na rais na amenihakikishia kwamba mwaka huu uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Kwa hiyo wahakikishie Chadema kwamba mwaka huu uchaguzi hautakuwa kama ulivyokuwa. Mimi nikamjibu, siwezi kuwahakikishia, mimi sina madaraka yoyote. Ninaomba mkutane msikilize Chadema wanasema nini na Chadema wawasikilize nyinyi mnafanya nini, mfikie makubaliano. Hili la kukutana mfikie makubaliano. Lakini Jaji Warioba anasema hilo la kukutana kati ya Chadema na CCM likashindikana kabisa. Hilo ninalo lisema hilo, tunayo matatizo lakini hatukutani kuzungumza. Huyo ni Jaji Joseph Sinde Warioba. Akaenda mbali zaidi na kuzungumza kuhusiana na masuala mazima ya demokrasia na mamlaka na madaraka ya wananchi. Jaji Joseph Sinde Warioba anasema siku hizi ukizungumzia demokrasia ndani ya Tanzania ni kama tunazungumzia demokrasia ndani ya Tanzania ilianza miaka 30 iliyopita. Yaani baada ya kurudisha mfumo wa vyama vingi. Mimi ninadhani hapo tunakosea. Lazima tuanzie mbali zaidi. Pili, tunapozungumzia demokrasia tunazungumzia kama vyama vya siasa ndiyo demokrasia, kwamba vyama vingi vya siasa ndiyo demokrasia. Mimi nadhani hiyo nayo tuipanue. Katiba yetu inasema msingi wa madaraka na mamlaka ni ya wananchi. Kwa hiyo kimsingi unapozungumzia demokrasia tunazungumzia wananchi. Katiba imeweka utaratibu kwa kuwa sio wote wanaoweza kushiriki katika uendeshaji wa nchi. Katiba imeweka utaratibu kuwawezesha wachague wawakilishi wao. Tujiulize tunapofanya tathmini, wananchi wana haki ya kuchagua wawakilishi wao? Sababu tunapozungumza mara nyingi tunazungumza haki za vyama vya siasa, sio wananchi. Lakini ikifika wakati wa uchaguzi vyama vinaleta watu wao. Na sasa hivi kwa kweli kwenye vitongoji vingi, kwenye vijiji vingi, viongozi waliochaguliwa sio wale wanaotakiwa na wananchi, na nguvu zao zimeanza kupungua. Mzee Warioba aliyazungumza hayo katika mkutano wa kituo cha Democracy Tanzania, yani TCD, ambao uliwakutanisha wadau mbalimbali siku ya Alhamis Septemba 19 mwaka huu wa 2024 katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kujadili hali ya demokrasia nchini kwa mwaka mmoja uliopita. Ni nini maoni yako?